Our foreign affairs cabinet secretary Alfred Mutua came from a tour. Nasikia hiyo? Alfred Mutua came from a tour and he decided kutupiga butua tua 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 because this or he decided to twang us.
Yeah. Matua. Kututwanga you guy.
So Mutua vile aliamua yeah, to twang us with fake stories, because this guy just lands and he's there like, oh, nimetoka Canada, now we have like half a million job opportunities in Canada.
With fake stories. Eh.
Even the Canadians are there like, shit, we need those jobs.
Shit.
Because kumekuwa na hii trend imekuwa ikihappen with this new government where they just come up with job opportunities that don't exist. And I'm there wondering, like, why don't come up with such lies in the era of internet? Yeah, you know that.
Yeah.
Alafu unajua kitu moja, like back in the day, siku za Kenyatta, you know you didn't need a visa kwenda hata place ka States, eh?
What the fuck?
You just got on a plane and ukiland pale unaulizwa like, where are you going? And then you could, that's why unachekigata movie kama The Godfather, zile raya zikitoka Cuba zinaingia tu yeah, like ziko na Florida zinaharibu raya za Cuba, because shit was easier than it is right now.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
So like even you have a place like Britain where a lot of Jamaicans ended up in England, and that's how now kitu kama Lovers Rock started there.
Yeah.
But now back to Mutua. What was he trying to achieve with this bullshit?
Ni tu hizo foreign ideas zake.
Yeah.
Like he's making moves. 'Cause hiyo dude haituliangi cho. He's always never in the country. Na ni tu zile bullshit alikuwaga nazo time ya nini?
Cobra Squad.
Ah, si Cobra. Yeah, this is a Cobra Squad move.
He tried to Cobra Squad in foreign affairs.
Nini? Inaitwaje? Akiwa governor alisema anajenga nini?
Yeah. Kutengeneza barabara.
Grand Prix, motherfucker.
Oh, Grand Prix, yeah. Kulikuwa pia na Grand Prix. Yeah.
Even Grand Prix sasa sahii nangoja release statement. Akasema sijui akatengeza sijui barabara.
Barabara. 'Cause barabara si unakumbuka what he did? Ye alikuwa anajua baro ni kumwaga lami na kustraighten. So this dude just went somewhere in Ukambani. Hata hakudig, unajua ile kuchimba wa level.
Yeah. Yeah, ati drainage.
Walimwaga tu nini juu inaitwa lami.
Ni kama uchukue hii carpet uweke kwa barabara tu ya kawaida, Murram Road, eh?
Alafu ika, yeah. You guy, siliharibika haraka. Yeah, so there was that shit. Yeah.
So ye anafikiria nini politics, eh? Ni kubamba tu raya na whatever is happening, but unaweza sema tu ni ngunia fulani kwa sababu guys wakiulizwa hivyo, he tweeted it.
Yeah. Yeah.
Unajua tafadhali useme and put his picture there and akatag, unajua alitag
And put his picture. And Canada.
ye sijui alibonga na nani na akamtag.
Yeah. Z. Yeah. Oh, I didn't know that.
Yeah. Yeah.
That's why they distance themselves from that shit.
Si ndio?
Hey, 'cause out wanacheza na sisi jo.
Yeah.
Zatuona tuko hapo Canadian Embassy. Tuko like, iko nini, tumesikia kuna kazi huko. Hata vitu kama podcast huko nasikia watolea gani? Nasikia podcast tukianzisha Canada 3 views ni 1 million shillings.
Canadian franc.
Hiyo ndio tunataka hizo. Canada walijidistance na hiyo shit. Africa ni remind, kuna time pia kulikuwa na speech, I don't know ilikuwa speech gani. Ile ilikuwa ni Ruto. Alituambia sijui kuna jobs, sijui kuna online courses. I don't need the government to give me an online course.
Oh.
Alafu vile mse wa nini alitujoin, mse wa Japan alitujoin, tukasema we are going to tweak our education system so that Kenyans can get jobs in Japan.
Yeah.
Then mse wa Germany, I think, akakuja akasema we are going to tweak it so we can nini in Japan.
Yeah, and yeah.
Like, hey, hii gava imekuwa ikinichekesha.
Oh, alisema 300,000 jobs.
Yeah.
Was it 300,000 jobs?
Oh.
Opportunities in Japan.
Yeah.
Yeah.
Okay, ilikuwa some shit. Then I think ilikuwa Germany ndio kulikuwa na more job opportunities than the population itself.
Yeah.
Mpaka watu walikuwa like, shit.
The fuck? Shit.
Mpaka the Germans, like Hitler was standing in his grave like, what the
Hey, shaft, shaft.
Yeah, so kumekuwa na hizo bullshit zina happen tu.
Because you know that's form of human trafficking you get.
Yeah.
Because ukiambia wase kuna job mahali and then they go there and they are stranded without jobs na nini na wana lose immigration standards.
Yeah.
That's human trafficking wazanga hivyo.
Yeah.
Yeah.
Lakini tunajua uzuri wa hizo macountries ka States, Hauwezi pita pale ukienda kwa ndege bila hiyo visa. Yeah, they check, kuna levels that shit.
Okay.
Yeah, like inaitwa Canada is that level. You can't just show up. It's not like a Dubai or Qatar. Unajua Dubai or Qatar unaweza show up, you have no job, then you're just somewhere giving your ass to some Arab. Yeah, but nini hawezi.
Although there's some dude who was telling me of sijui before this, by the unajua before ningie hii podcast I could have been in Canada, but that dude was telling me ati I migrate as a refugee, but my freedom is not worth any country, you guy.
Yeah, okay. Yeah, I know that. Okay.
Niende pale sijui nifanye nini, you guy. I was ready, you guy. Yeah, I was like
So ulikuwa unafaa kuishi wapi? Kavagina?
and Canada actually. Yeah.
Si ndio kuwa refugee lazima upitie Kavagina.
Vagina.
Haujui Kavagina?
Come on.
Kakuma.
Oh.
Haujui Kakuma? Kakuma camp.
See, man. Ah, see.
Unaenda hapo jo. Lakini unajua Kakuma camp?
Yeah.
Yeah, so unajua inakuwaga full of refugees.
Yeah.
Yes, unaenda hapo jo like maisha ilionyesha mimi ni Kakuma.
Yeah.
Yeah. You guys, I was asking you about Kavagina, didn't?
Yeah. No.
Yeah.
I wasn't going to pass through there. Kuna ninja zilikuwa zinaniambia ati sijui ni you just book an appointment, 'cause najua Canada hazifanywangi in person.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, inakuwaga online, eh?
The interviews, yes.
Yeah.
So if you get it, you show up huko, you go and now seek for asylum.
Oh, okay.
Yeah. And then you know you need a lawyer, sijui nini. You guy kakininukia ndakuuliza tulisema kavagina ni wapi, you guy?
Yeah, jo.
I need to lick it.
Lakini ukiwa amesema kakikunukia. Alafu unajua that's so interesting.
Yeah.
Life ikikunukia ukiwa Kakuma. Uko like, yeah. Unajua, kavagina kanaweza nuka.
Life is funky.
Life is funky here. Yeah, jo. So unaweza jipata kavagina iga. Kuna mseka nani anaitwa nani?
But you can move from Kavagina to Kajitombe, you guy.
Yeah. And it's such a good, good transition.
You guys are good. You guys, I think they are neighboring countries.
Yeah, jo.
Yeah.
Alafu hiyo time tukiwa nani? Uboy anaitwa nani? Kuna uboy anaitwa Omwami.
Uh-huh.
So Omwami yuko Virginia.
Mm. Yeah.
So amekudungia, buda jo.
Mm.
So Virginia kunaendelea je? Kuko poa je? Na siku hizi yeah, ndio hatukuoni kwa podcast kwa wapi?
Mm.
Mimi niko Kavagina.
Have acquired new status, you guys.
Kavagina ige. From Kavagina you're hoping kwenda US. Ukikosa kwenda US unaenda straight to Kajito.
Kajitombe.
Hiyo ni kali. Instead of just maintaining hapo.